ولهذا قال جابر رضي الله عنه كما في صحيح مسلم في سياقه لحجة النبي صلى الله عليه وسلم، حديث معروف وجولكان كما حديث جابر katika kueleza haji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Jabir, faahalla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bitawhid. Tizama hapo, akatangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam tauhid. Ipi? Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Akaita Jabir bin Abdullah hii dhikr kuwa ni tauhid. وهذه الكلمات العظيمات كلمات توحيد وإخلاص لله جل وعلا وبراءة من الشرك. Na ukitizama maneno haya matukufu utakuta kuwa ni maneno ya tauhid na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada na kujitenga na kujiweka mbali kutokamana na ushirikina. بينما كان المشركون يهلون بالشرك والتنديد, kinyume na walivyokuwa washirikina wakati wa jahiliya, walikuwa wakitangaza hii talbia yao, wakitangaza ushirikina mtupu ndani yake.